Wetu ambao tunaendelea nao wa kitabu cha Matendo ya Mitume, na leo tutaangalia sura ya 3 ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Lakini nikuombe kabla hujafungua sura ya 3 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, na somo langu litatoka hapo sura yote ya 3, lakini nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 10 tu, lakini kwa muktadha wa somo ni sura nzima ya 3. Kabla ya kusoma hapo, ninaomba nikuombe ufungue kitabu cha Marko sura ya 16, alafu tusome mstari mmoja tu wa 17. Injili kama alivyoandika Marko Mtakatifu sura ya 16 na mstari wa 17. Biblia inasema hivi: na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu, yani kwa jina la Yesu. Aliyesema maneno haya alikuwa ni Yesu. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Sasa twende kwenye Matendo ya Mitume sura ya 3, tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 10. Biblia inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala sina dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume, akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabu mambo yale yaliyompata. Naomba tuombe. Bwana Yesu, tunasimama mbele zako mchana wa leo. Wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Bwana unayeongea. Wewe ndiwe Bwana mwenye maneno ya uzima. Hata ulipowauliza wanafunzi wako siku moja ukasema, je, na ninyi mwataka kuondoka? Wanafunzi wako walikujibu, twende kwa nani? Maana kwako kuna maneno ya uzima. Bwana, tunasimama hapa mchana wa leo tukijua kwako kuna maneno ya uzima, na tunaomba Bwana ukayaseme maneno ya uzima masikioni mwetu mchana wa leo. Tunanyenyekea mbele zako. Mimi mtumishi wako Bwana ambaye nimepata neema asubuhi hii ya kusimama na kulileta neno lako la uzima kwa watu wako, ninaomba ukanipake mafuta mabichi na Roho wako akanifunike, na Roho wako Bwana, Roho wa maarifa na hekima, akaambatane na kila mmoja mchana huo leo, tukalisikia neno lako mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Mchana huu wa leo tunaendelea na mfululizo wetu katika kitabu cha Matendo ya Mitume, na mfululizo huu tumeupa kichwa kinachosema kanisa lililojazwa Roho Mtakatifu, familia iliyojaa nguvu za Roho Mtakatifu. Kanisa lililojaa Roho Mtakatifu na familia iliyojaa nguvu za Roho Mtakatifu. Kichwa hiki ni kwa sababu hayo ndiyo tutakayoyaona Katika sura zote 28 ya kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Mtakumbuka tulitangulia kuangalia wiki iliyopita sura ya pili, ambapo tuliona ahadi ya Bwana Yesu ya kubatiza kwa Roho Mtakatifu ikitimia siku ile ya Pentekoste, ambapo wanafunzi wale 120 waliokuwa wakimuomba Yesu baada ya Yesu kuondoka na kupaa, walipokuwa kwenye chumba cha juu wakimsihi Bwana kwamba Bwana, timiza ahadi yako, Bwana, timiza ahadi yako ya kutupa Roho Mtakatifu, akiwa kwenye chumba cha juu, na huku Bwana Yesu naye akiwa mkono wa kuume wa Baba akiomba. Zilipofika siku 10 baada ya Yesu kupaa mbinguni, tunaona ahadi ile inatimia. Roho Mtakatifu anamwagwa, na Roho Mtakatifu anapomwagwa, Biblia inasema kulikuja upepo unaokwenda kwa kasi, alafu ndimi kama za moto ziliwakalia kila mmoja kwenye kichwa chake, na wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya kama Roho alivyowajalia kuamka. Na tulijifunza kwamba baada ya Roho Mtakatifu kuingia, ambaye huyu Roho Mtakatifu anakuja na nguvu za Mungu na uweza wa Mungu ambao Yesu alisema mtapokea nguvu huyo Roho atakapokuja juu yenu. Tunaona wanafunzi wanaonekana wakiwa na nguvu, na hasa Petro ametiwa nguvu sasa, sio mwoga tena. Ile hofu aliyokuwa nayo ya kuwaogopa Warumi, ya kuwaogopa Wayahudi, ya kuwaogopa waandishi, ya kuwaogopa Mafarisayo haipo tena, kwa sababu nguvu za Mungu sasa zimo ndani yake kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye ameshuka ndani yake. Na tulimuona Petro akisimama siku ile na kuwakabili wale watu, na inaonekana wale watu walikuwa ni zaidi ya 3,000. Watu 3,000 ni mkutano mkubwa. Na hawa 3,000 Biblia inasema wanaume. Kwa hiyo walikuwa watu wengi. Akiwa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu, amebadilika, akahubiri habari za Yesu. Akawaambia watu kwamba hawa watu hawakulewa kama mnavyodhani. Hawa watu, hiki mnachokiona sasa ni utimilifu wa ahadi ya umwagiko wa Roho Mtakatifu ambayo iliahidiwa na nabii Yoeli katika kitabu cha Yoeli miaka mingi huko nyuma. Na sasa Yesu yule mliyemuua amepaa kwa Baba na amemwaga kipawa hiki mnachokiona leo. Na maneno aliyoyasema Petro, tulisema kwa kuwa alikuwa amevuviwa na Roho Mtakatifu. Maneno yoyote yanayovuviwa na Roho Mtakatifu ni lazima yatachoma wale wanaosikia. Biblia inasema nafsi zao zikachomwa, mioyo yao ikachomwa na yale maneno. Wakamuuliza Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Na tulisoma kwamba Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu, nanyi mtapokea kipawa hiki, kwa sababu ahadi hii ni kwa ajili yenu ninyi mlioko leo. Ahadi hii ni kwa ajili ya watoto wenu, kwa maana ya kizazi kijacho. Lakini ahadi hii ni kwa wote walioko mbali watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Na tulitafsiri kwamba kuwa mbali kuna maana mbili. Maana ya kwanza ni geographical, ni ya kijiografia, umbali ya kwamba hapa tunapozungumza na ninyi ni Yerusalemu, lakini mbali kule Samaria, Yudea na nchi nyingine. Alikuwa anazungumzia umbali huo kwa maana ya kwanza, lakini alikuwa anazungumza umbali kwa maana ya muda, yaani walioko nyakati hizi na nyakati zijazo. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio ambayo tuliyaona wakati ule wa kitabu tulipoangalia sura ya pili, na tulimalizia kwa kuona watu 3,000 wakiokoka, na hivyo kanisa likazaliwa siku ile ya Pentekoste. Lakini pia tulijifunza kwamba katika siku ile ya Pentekoste vitu viwili vilianza. Cha kwanza kilichoanza siku ile ilikuwa ni mwanzo wa kitu kinachoitwa siku za mwisho. Najuaje? Ninajua kwa sababu nabii Yoeli alisema itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitamwaga Roho wangu juu ya wote wenye mwili. Kwa hiyo Roho anaposhuka juu ya wote wenye mwili siku ile ya Pentekoste ni kuashiria kuanza kwa siku za mwisho. Na maana yake ni kwamba kuanzia wakati ule Roho aliposhuka mpaka hivi sasa tunavyoongea na mpaka Bwana Yesu atakaporudi tena, Tuko katika siku za mwisho, na kwa kusema kweli, sisi tunaoishi nyakati za leo tuko katika siku za mwisho za siku za mwisho. Sio kama Kiswahili hicho mnanielewa. Yaani kuna siku za mwisho, alafu kuna siku za mwisho za siku za mwisho. Hizo ndio nyakati tulizonazo, na maana yake ni hii: tuko katika wakati ambao kuja kwa Bwana Yesu kuko wakati wowote. Baadhi yenu mtakumbuka nilisema Jumapili kwamba sina hakika kama ningemaliza kuhubiri Jumapili kabla Bwana Yesu hajarudi, lakini kwa neema ya Mungu nilimaliza. Lakini niliwaambia pia sina hakika wiki hii tunayoianza kwamba tutafika mpaka Jumapili kabla hajarudi. Kwa neema ya Mungu tumefika mpaka leo, lakini haimaanishi kwamba tutafika Jumapili ijayo. Hatujui. Maana yake kuja kwake ni kwa wakati wowote. Na kwa nini hatujui? Kwa sababu Biblia inasema kuja kwake atakuwa kama mwivi, hatoi taarifa. Kwa hiyo natakiwa tujiandae kana kwamba anakuja leo. Kwa jambo la kwanza tuliloliona ni kwamba siku ya Pentekoste iliashiria mwanzo wa siku za mwisho. Lakini jambo la pili ambalo tuliliona katika kitabu cha ile sura ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni mwanzo wa siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili nitawaambia baadaye. Baada ya muda sio mrefu nitawaambia. Sasa baada ya Yesu kuwa amepaa akaenda zake mbinguni, hawa wanafunzi walipoenda kwenye chumba cha juu wakaanza kuomba na Roho akashuka ile siku ya Pentekoste. Roho aliposhuka aliwabadilisha. Amina, watu wa Mungu. Aliwabadilisha. Hawakuwa kama walivyokuwa mwanzo. Walikuwa ni watu wa tofauti. Amina, watu wa Mungu. Kwa sababu Roho Mtakatifu anawabadilisha. Kitendo cha Petro ambaye alikuwa ni mwoga kuweza kusema na wale watu ambao juzi alikuwa anawaogopa, ilikuwa ni ishara kwamba hawa wamebadilishwa. Na niliweka mkazo nikasema Roho Mtakatifu anapoingia katika maisha ya mtu anambadilisha. Yule mtu ambaye alikuwa hawezi kukabiliana na watu na kuwaambia habari za Yesu, sasa anaweza, kwa sababu uweza wa Mungu ndiye unaomwezesha. Kwa sababu sasa maisha yake yanaongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Amina, watu wa Mungu. Sasa katika sura hii ya 3 tumesoma namna ambavyo Petro na Yohana walikuwa na kawaida, na kawaida yao ilikuwa ni kuomba, ilikuwa ni kudumu katika kuomba. Petro na Yohana, maombi yalikuwa ndiyo desturi yao. Waliomba kabla ya Roho Mtakatifu kushuka, lakini sasa tunaona wanaendelea kuomba baada ya Roho Mtakatifu kushuka. Maombi ya mwanzo yalikuwa ni maombi ambayo hayajachochewa na nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa wanaomba maombi yaliyochochewa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa nini wanaomba? Wanaomba kwa sababu mwamini, mtu aliyemwamini Yesu, mtu anayeitwa Mkristo kama wewe na mimi, pumzi yetu ni maombi. Hamjanielewa bado? Kama ambavyo pumzi ni ya muhimu kwako ili uendelee kuwa hai, Utafika mahali utakufa kiroho. Utafika mahali utayazoelea mambo ya Mungu. Utafika mahali hofu ya Mungu haitakuwepo kwako. Utafika mahali utachacha. Utafika mahali utachacha, na ukichacha maana yake inzi watatua hapo, maana yake wadudu watatua hapo, maana yake kila aina ya uchafu utakuwa juu yako. Namna ya kuendelea kubaki moto wa kiroho ni kuomba, ni kuomba, ni kuomba. Na ndiyo maana tunajifunza Petro na Yohana walidumu katika maombi na walikuwa na ratiba ya kuomba. Nilisema kwenye ibada ya asubuhi na naomba nirudie tena kusema katika ibada hii kwamba maombi yanatakiwa yawe ndiyo maisha yetu ya kila siku. Labda niongee Kihaya, maana nimetoka kule juzi. Wahaya wanasema hivi, prayer must be our lifestyle. Si unajua Wahaya ni washomile. Prayer must be our lifestyle. Maombi yanatakiwa ndio uwe mtindo wetu wa maisha. Mtu uliyeokoka lazima uwe muombaji. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa wakina Petro walijua umuhimu wa kuomba. Ndiyo maana pamoja na kwamba Roho Mtakatifu ameshuka juu yao, lakini bado wanaendelea kuomba. Na inaonekana walikuwa wanaomba mara kadhaa kwa siku. Sasa ilipofika saa 9 yale maombi ya alasiri, wanapokwenda kuomba, jambo la ajabu likatokea. Haleluya, haleluya, haleluya! Jambo lisilo la kawaida likatokea. Na mimi nataka nikuambie, Roho Mtakatifu anapoingia katika maisha ya mtu, yeye Roho Mtakatifu anamwezesha mtu kuwa na nguvu isiyo ya kawaida. Na unajua nguvu isiyo ya kawaida kazi yake ni kufanya mambo yasiyo ya kawaida na kumfanya huyu mtu aliyekuwa wa kawaida awe sio mtu wa kawaida tena. Kwa hiyo Petro wanapoingia, lengo lao ni kwenda kanisani kuomba, lakini kwa sababu yuko Roho ndani yao, Roho akikaa hakupi kutulia. Roho akikaa anayaangalia mambo ya Mungu ndani yako. Ndio maana Biblia inasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Roho akijaa ndani yako anakufanya uwaze na kuyaona mambo ya Mungu. Yule Roho aliye ndani yako wakati wote anaangalia mambo ya Mungu. Maana Biblia inasema ni nani anayejua mambo ya mtu isipokuwa nafsi yake? Vile vile mambo ya Mungu yanajulikana kwa jinsi ya Roho. Kwa hiyo Roho akikaa ndani yako anakufunulia mambo ya Mungu. Inaonekana Roho aliwafunulia, akamfunulia Petro, akamwambia Petro, huyu mtu amekaa hapa muda mrefu, amekaa hapa miaka mingi, huyu mtu amekuwa na shida hii toka tumboni mwa mama yake. Na Biblia haituambii umri wake, lakini inasema ni mtu mzima, na tunajua mtu mzima ni zaidi ya miaka 18. Huyu mtu alikuwa anachukuliwa kila siku, anawekwa pale. Na mimi ninaamini inawezekana katika kuishi kwake Petro na wenzake, si mnajua Petro alikuwa ni mvuvi kabla hajaitwa na Yesu. Inawezekana huko nyuma Petro alikuwa anaenda kuvua, akishavua samaki anauza, anapata hela. Siku ya kuja hekaluni, anapokuja hapa Yerusalemu, inawezekana alikuwa anampa. Ndiyo maana Biblia inasema yule mtu aliwakodolea macho Petro na Yohana akitarajia kupata kitu kwao. Alitarajia kwa sababu huenda huko nyuma walishawahi kumpaka kabla Petro hajajazwa na Roho Mtakatifu. Sasa Biblia inasema Petro alipofika pale akamwangalia yule mtu, alafu akamwambia, tutazame sisi, tutazame sisi. Anapoambiwa tutazame sisi, ndio kabisa ananyosha mkono wake. Na mimi ninadhani kwa kadiri Petro alivyo sasa, amejaa Roho Mtakatifu. Na unajua Roho Mtakatifu anakupaga ujasiri fulani. Ukiokoka ukawa na Roho Mtakatifu unakuwaga na ujasiri, sio mtu wa kawaida. Wewe unafikiri mimi nisingejaza na Roho Mtakatifu ningeweza kuongea hivi na muangalia Mama Mary Aluta namna hii? Ah, wapi? Mimi nilikuwa na aibu, huwezi kujua. Yaani nilikuwa na aibu ya kupitiliza. Lakini Roho Mtakatifu ndani yangu ndio amenipa ujasiri. Sasa huyu ule ujasiri aliokuwa nao Petro anapomtazama huyu mtu yule, bila shaka alisema kwa ujasiri huu mpaka Hatuambiagi jitazame mimi. Unajua ukimwambia hiyo ni kama fahari fulani. Nitazame mimi. Yaani ni kama vile huyu mtu anatarajia sasa huyu mtu anayejigamba namna hii kwamba nimtazame yeye, maana wote wanaopita kutoa sadaka hawaniamini watazame. Bila shaka hapa ninapata pesa ya ukweli. Kwa hiyo akanyosha mikono yake miwili akitarajia kupata pesa ya ukweli. Alafu Petro akamwambia, fedha na dhahabu hatuna, sina, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Nilicho nacho ndicho nikupacho. Katika jina la Yesu, simama uende. Kwa maneno mengine, Petro anamwambia hivi, anamwambia mimi sijabeba fedha maana sina, mimi sijabeba dhahabu maana sina, lakini kuna kitu ninachokibeba. Kuna kitu ninachokibeba ambacho kina thamani kuliko fedha. Kitu hicho ni jina la Yesu. Ninalo jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina lenye nguvu, jina lenye uweza, na lina uwezo kuliko uwezo wa fedha. Unajua mtu mwenye fedha anaona kama ana uwezo mkubwa. Lakini nataka nikuambie uwezo wa fedha haulingani na uwezo wa jina la Yesu. Petro alimwambia huyu, mimi nimelibeba jina la Yesu. Na mimi nataka niwaambie, tunalo jina, tunalo jina, tunalo jina la Yesu, tunalo jina la Yesu, jina lenye mamlaka na uwezo. Sasa naomba nikuambie kitu kimoja ambacho hukukijua. Mnaniona mimi nilivyo? Mnaniona jamani? Mnaniona? Mnaona kichwa, pua, mwili wote, kitambi na mnaona, sio? Mnaliona jina la Yesu ninalolibeba? Mnaliona? Mnaliona? Mzee Urasa, unaliona jina la Yesu? Haulioni? Liko wapi? Nionyeshe. Kama unaliona liko wapi? Kama liko ndani unaliona? Halionekani. Sasa watu wengi hawaliamini jina la Yesu wala hawaamini nguvu iliyomo katika jina la Yesu kwa sababu halionekani. Wanaamini vitu vinavyoonekana. Na ndio maana wakiambiwa wakauziwe maji ya upako kwa sababu yanaonekana, watanunua. Na ndio maana wakiambiwa unapolala, lala na chupa ya maji ya upako, atalala nayo kwa sababu anayaona. Na ndio maana akiambiwa achukue chumvi anywe, atakunywa, maana chumvi inaonekana, inashikika. Lakini nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, hakuna nguvu zaidi ya nguvu ya jina la Yesu. Ukijua nguvu iliyo katika jina la Yesu, huhitaji kununua maji, huhitaji kunywa chumvi. Halafu watu wanasema mambo ya kijinga, ile chupa wanayokuuzia ya maji. Na kwanza, kwa nini uyanunue kama unaamini maji ni dawa? Si ukanunue ukachukue tu hapo. Kwa nini wakuuzie kama ni maji? Kitu cha ujinga watu wanasema haya ni maji ya upako. Haya ni maji ya upako. Huo ni ujinga. Tena ni ujinga wa ujinga. Kwa sababu kama wangesoma Biblia, ukisikia kitu kinaitwa upako kwenye Biblia au mafuta kwenye Biblia, ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Maana Paulo anasema, Mungu anaandika anasema yale mafuta yaliyomo ndani yenu yanawafundisha. Maana yake Roho Mtakatifu aliyeko ndani yenu. Roho Mtakatifu ndio upako, sio maji. Haya ni maji kama maji ya DAWASA, lakini yuko Roho Mtakatifu ambaye akishuka juu ya mtu anaweka nguvu inayofanya miujiza. Na ndio maana Biblia inasema nira itavunjwa na upako, sio maji, ni Roho Mtakatifu, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana Biblia inasema sio kwa uwezo wala kwa nguvu, bali kwa Roho wa Bwana, asema.
Ujinga, asikudanganye mtu, utaliwa pesa yako. Liko jina la Yesu, liko jina la Yesu, liko jina la Yesu, liko jina la Yesu. Maana hakuna jina waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Na wokovu maana ni pamoja na uponyaji. Usiliwe fedha yako kwa maji ya upako. Upako wa kweli ni Roho Mtakatifu. Mtafute Roho Mtakatifu katika maisha yako. Mtafute Roho Mtakatifu katika maisha yako. Huyo ndiye upako wa kweli unaovunja nira. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndiyo maana Daudi alitambua nguvu iliyo katika jina la Yesu. Daudi anapokabiliana na Goliati, kumbuka alipokwenda kule vitani, amekuta kule mstari wa mbele kuna silaha nzito. Silaha nzito za wakati ule, sio sasa. Za wakati ule zilikuwepo silaha nzito. Lakini wale vijana wakiwa na jemedari wao Sauli wamegwaya, pamoja na silaha zilizoonekana kuwa nzito, wameogopa na kuchanganyikiwa dhidi ya yule Goliati, lile jitu. Alafu kanatokea haka kadogo, katoto kadogo kanaitwa Daudi, ambako kazi yake ni kuchunga. Experience, uzoefu alionao ni kuwatandika tu ng'ombe na kondoo viboko ili wakae sawa sawa. Ndicho anachojua, hajawahi kupigana vita, lakini analo jina, analo jina, analo jina, analo jina ambalo amelitumia hilo jina, amelitumia hilo jina kupambana na dubu akamrarua, amelitumia hilo jina kupambana na simba akamrarua, na sasa anasema jina lile lile la Bwana wa majeshi aliyeniwezesha kurarua dubu na simba, nitalitumia jina hilo hilo kumwangamiza huyu Mfilisti asiyetahiriwa. Mimi ninamwendea katika jina la Yesu. Akamtazama yule Mfilisti akamwambia, wewe unanijia na fumo na upanga, lakini mimi ninakujia kwa jina, ninakujia kwa jina la Yesu, Bwana wa majeshi uliyemtukana. Alafu akachukua tu kajiwe kadogo, kale kajiwe, yani unajua, ngoja nikwambie, Goliati alikuwa anatisha. Mimi sijawahi kumuona, lakini ukiambiwa jitu la miraba, sio alikuwa na urefu futi ngapi, alikuwa anatisha. Na wale kaka zake Daudi waligwaya. Waligwaya pamoja na uzoefu wao wa miaka mingi wa vita, walishindwa. Wakasema sio kwa ukubwa ule. Wakakunja mkia. Kwa hiyo wao walikuwa na hofu kwamba Goliati ni mkubwa mno kupambana naye. Lakini hapa yuko mtu anayejua kulitumia jina la Bwana, anaitwa Daudi. Akamtazama Goliati akasema, aisee, Goliati ni mtu mkubwa sana kiasi ambacho ukirusha huwezi kumkosa. Yaani huwezi, ule ukubwa wake ulikuwa ni mtaji wake. Haleluya! Akalichukua jiwe ambalo lile jiwe limebeba jina la Bwana. Akamwambia, ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi uliyemtukana. Alafu akalishika lile jiwe, akalivuta, akaliachia, likampiga hapa. Na unajua aliangukaje Goliati? Alianguka kifudifudi. Kuanguka kifudifudi ni ishara ya kusujudia. Haleluya! Haleluya! Imo nguvu katika jina la Yesu. Iko nguvu katika jina la Yesu. Acha kuangalia vinavyoonekana, acha kuangalia chumvi na maji. Liko jina la Yesu, liko jina la Yesu, liko jina la Yesu. Alafu kuna watu wanatengeneza tu biashara zao, fursa, wanatumia matatizo yako kama fursa zao za kujitajirisha. Sisi tunakuombea bure kwa jina la Yesu, hatutakudai sentano yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumepewa bure, tunatoa bure. Petro akamshika mkono akamwambia, tulicho nacho ndicho tukupacho, kwa jina la Yesu inuka uende. Alafu na mara hiyo yule mtu akaruka, akaanza kutembea nao, akaingia ndani ya hekalu.
Mahali ambako miaka nenda miaka rudi alikuwa hajawahi kuingia, alikuwa anakaa nje, anawaona tu watu wanaoingia, hajui yanayotendeka huko ndani. Kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake anaingia ndani ya hekalu. Haleluya! Anaingia akiwa amebeba muujiza wake uliotokana na nguvu iliyo katika jina la Yesu. Yule kiwete akaponywa. Sasa yule kiwete, ule uponyaji wa yule kiwete ulikuwa ni ishara. Ulikuwa ni ishara. Ishara maana ni kitu kinachoonyesha mahali. Nilisema asubuhi na naomba niseme tena. Kama nikiwa nimekaa pale nje pale, alafu kila mara anakuja mtu mgeni, anasema bwana, naenda Segerea, njia ya Segerea ni wapi? Nitamwambia nyosha hiyo njia moja kwa moja, usipinde kulia hata kushoto, mpaka utakapofika mahali fulani utaingia hivi na hivi na hivi na hivi, utafika Segerea. Si ndio watu wa Mungu? Sasa nimekaa pale, amekuja mtu wa kwanza, nimemweleza. Baada ya muda kidogo anakuja mtu wa pili, nimemweleza. Baada ya muda kidogo anakuja watatu na wanne watano, mpaka inachosha. Sasa baada ya kuona inachosha, ninaamua kutengeneza kibao ambacho kimeandikwa Segerea, alafu kina mshale unaoonyesha huko. Ninakiweka pale ili nisiulizwe tena. Mtu akija atasoma tu kibao kinamuonyesha Segerea. Kwa hiyo ishara maana yake ni kitu kinachoonyesha mahali. Muujiza huu ambao Petro aliufanya ulikuwa ni muujiza unaoonyesha mahali. Ulikuwa unajua unaonyesha wapi? Ulikuwa unaonyesha kwamba Yesu yule yule ambaye aliponya wagonjwa Kapernaum, ambaye aliponya wagonjwa Yudea, ambaye aliponya ugonjwa Samaria, bado mamlaka yake ile ile inafanya kazi hata leo. Kwa hiyo ishara hii ilikuwa inawaelekeza watu kwa Yesu. Alafu utaniuliza, mchungaji, unajuaje? Soma kuanzia sura ya 10 mstari wa 12 wa hiyo sura mpaka kule mwisho. Utaona jinsi Petro anavyosimulia habari za Yesu, kwamba toka manabii waliotangulia walizungumza habari zake. Yule Yesu mliyemsulubisha ndiye ambaye mamlaka yake na nguvu yake inafanya kazi hata leo, na kwa jina lake Yesu huyu mtu anapona, amepona. Sio sisi, sisi ni watumishi wake tu, lakini ni jina lile la Yesu yule mliyemsulubisha. Kwa hiyo ule muujiza ulikuwa unafanya mambo mawili. Jambo la kwanza ulikuwa unawaelekeza hawa watu wamwamini Yesu. Lakini jambo la pili ambalo muujiza ule ulifanya, muujiza ulikuwa unathibitisha maneno ya Mungu. Kwa sababu maandiko yanasema Bwana akafanya kazi pamoja nao akilithibitisha neno lake kwa ishara na miujiza. Kwa hiyo tunaposema habari za Yesu kwamba anaokoa, tunaposema habari za Yesu kwamba anaponya, ili Mungu athibitishe kwamba haya maneno yanayomhusu Yesu, yanayomhusu jina la Yesu ni kweli, ni lazima Mungu atende muujiza. Muujiza unathibitisha kwamba maneno yetu tunayoyasema juu ya Yesu ni kweli. Na mimi niko hapa asubuhi ya leo nikuambie, liko jina la Yesu. Jina la Yesu anayeokoa, liko jina la Yesu anayeponya. Yuko mponyaji jina lake Yesu. Usidanganyike, liko jina, liko jina, jina la Yesu. Na jina la Yesu yule ambaye Petro na Yohana walimtangaza ndiye Yesu ambaye ninamtangaza hapa. Na kwa kuwa ni Yesu yule yule asiyebadilika, kama alifanya wakati wa Petro, atafanya na leo hapa. Hapa leo watu watapona. Hapa leo watu watapona. Hapa leo watu watafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Petro alipoongea akawaambia hivi, akawaambia, ndugu zangu, ninajua mliyafanya yale kwa sababu ya ujinga. Sasa zamani zile za ujinga Mungu alijifanya hazioni, lakini sasa anawaita watu wafanye nini? Watubu. Anafundisha tena juu ya toba. Haleluya, haleluya. Anawaambia tubuni, msamehewe dhambi zenu, alafu zije nyakati za kuburudika.
Kwa kuwepo kwake Bwana. Maana yake ni kwamba, ngoja nikwambie ndugu yangu, unajua iko burudani ambayo hujaiona. Ngoja niwasogelee mniambie, niwaambie vizuri. Iko burudani ambayo hujaiona. Iko burudani ambayo hujaiona. Iko burudani ambayo hujaiona. Na ninyi mnaotuangalia kwa mtandao, iko burudani ambayo hamjaiona. Hiyo burudani inaingia moyoni mwa mtu anapotubu dhambi. Unajua dhambi inaondoa furaha. Saa nyingine ukiona mtu uso wake umekunjamana, inawezekana ni kwa sababu ya dhambi, na mara nyingi ni kwa sababu ya dhambi. Mtu ambaye hajasamehewa dhambi, Mungu hayumo ndani yake, hajui kusamehe. Ukimkwarusa kidogo tu, tena kwa bahati mbaya, we umewasha moto alafu sura inakunjamana. Mtu ambaye Yesu hayumo ndani yake, hajasamehewa na Bwana Yesu, maisha yanapokuwa magumu, hana tumaini, wewe ni mtu wa kulalamika tu. Lakini nataka nikuambie, ukitubu dhambi zako na kumkaribisha Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapewa tumaini, na tumaini halitahayarishi. Haleluya! Tumaini la kwamba hapa duniani mimi ni mpitaji tu, uraia wangu uko mbinguni. Siku moja nitaondoka hapa, nitaachana na haya mambo. Hii ni dhiki yetu nyepesi ya muda tu, lakini yako makao ambayo Yesu ananiandalia. Hilo ndio tumaini la baraka utakuwa nalo. Kwa hiyo pamoja na kwamba utapitia shida, hazitakubabaisha, kwa sababu yuko Yesu unayemtumaini. Yuko Yesu unayemtumaini. Wapendwa, liko jina, jina la Yesu. Ninatamani ungekamata jina la Yesu asubuhi ya leo. Ninatamani ungekamata jina la Yesu asubuhi ya leo. Petro akamuinua yule mtu akapona. Na yule mtu alipopona, ukawa ni ushahidi kwamba Yesu bado anaponya. Na mimi ninataka nikuambie leo, Yesu bado anaponya. Hata leo tunavyoongea, Yesu bado anaponya. Hata hapa DCRC, nataka nikuambie DCRC leo tunayo neema. Yesu anayeponya yuko hapa. Yesu anayesamehe dhambi yuko hapa. Tubuni msamehewe ili mpate kuburudishwa na huyu Yesu. Na Bwana Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Ninaamini iko miujiza ambayo Bwana ataifanya hapa asubuhi ya leo. Leo hii Yesu yule yule aliyemponya yule kiwete ataponya watu hapa, maana hajabadilika, maana hajabadilika. Yesu yuko hapa, anataka kuponya watu. Naomba nikuombe, funike macho yako mahali ulipo. Nataka tuombe sasa. Funika tu macho yako mahali ulipo. Unajua Petro katika sura ya pili walipomuuliza tutendeje, aliwaambia tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu nanyi mtapokea kipawa hiki. Lakini katika sura hii ya 3 Petro anasema tubuni mpate nyakati za kuburudishwa. Jambo la kwanza ni kutubu. Kabla muujiza haujatendeka, Mungu anataka toba. Anataka mtu ambaye amepatana naye, mtu ambaye maisha yake yako sawasawa na yeye Mungu. Inawezekana uko hapa asubuhi ya leo na unasema, mchungaji, naona iko dhambi katika maisha yangu. Huyu Yesu anayesamehe dhambi, ninataka anisamehe mimi, ninataka nipatane naye. Neno hili limekuja kwako kwa ajili yako, limekuja kwako kwa ajili yako. Mungu anataka kusamehe. Bwana Yesu yuko tayari hapa. Leo ni siku ya msamaha wako. Kabla ya uponyaji anataka kusamehe. Inawezekana uko hapa na bado hujasamehewa dhambi zako, au pengine unaona kuna mahali uliteleza na bado unataka msamaha wa dhambi. Yesu yuko hapa mchana wa leo akusamehe. Na wewe unayetuangalia kwa njia ya mtandao, Yesu yuko hapa mahali ulipo popote, maadamu unaisikia sauti yangu na kuisikia na kuiona picha hii, Yesu anakuona hapo ulipo na anataka kusamehe dhambi zako. Kama uko hapa, naomba inua mkono wako juu ili nikuombee. Inawezekana siku hii ni kwa ajili yako. Asante sana kwa mkono huo. Mungu akubariki. Asante kwa mkono mwingine. Mungu akubariki. Asante kwa mikono iliyoinuliwa. Hii ni nafasi yako ya pekee ya kupatana na Mungu, na kuna jambo la maana litakalotokea kwenye maisha yako. Maisha yako yatabadilika baada ya maombi.
Haya dakika moja, wewe utasamehewa dhambi na hatia ya dhambi itakuwa imeondoka. Yesu atakuhesabu wewe kuwa mwanawe na haki ya Mungu itakuwa juu yako. Utakuwa mwenye haki mbele za Bwana. Haleluya. Naomba nikuombe wewe uliyenyosha mkono wako, simama mahali ulipo, njoo hapa mbele, nataka nikuombee. Simama tu, njoo hapa mbele. Wewe ambaye ulinyosha mkono wako, asante. Mungu akubariki mama. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki binti. Asante sana, huu ni uamuzi wa maana. Yeyote, hata kama hukunyosha mkono lakini unataka nikuombee ili usamehewe dhambi zako, naomba usogee hapo. Simama tu hapo chini. Simama tu hapo. Asante. Simama tu. Simama tu. Yesu yuko hapa kufanya upya maisha yako. Yesu anataka kubadilisha. Mungu akubariki kijana. Asante. Kama yuko mtu mwingine, nataka niombe kwa ajili yako. Njoo hapa mbele, huu ni wakati wako. Yule Yesu aliyeponya kwa jina lake kupitia huduma ya Petro yuko hapa leo. Yesu anayesamehe dhambi yuko hapa leo. Nataka tuombe kwa ajili ya hawa. Bwana Yesu awasamehe dhambi zao, na tukishaomba tutaomba kwa ajili ya wenye mahitaji mbalimbali, ikiwa ni ugonjwa, ikiwa ni hitaji la kazi, hitaji lolote lenye jina lolote, tutalileta mbele za Bwana na tutaliitia jina la Yesu ambalo Petro aliliita jina la Yesu, yule kipofu kiwete akawa mzima. Daudi alilitumia jina lake Bwana, alafu yule Goliati akaanguka. Kama uko hapa, mtu mwingine mbali ya hao, unaweza kuja kuungana nao. Wakati huu nitaomba mchungaji Chigalika pamoja na mchungaji Chakubuta watakuja kuwaongoza katika sala ya toba, na ninaomba wanaposema sala hii ya toba tuungane pamoja nao. Hata wewe uliyeko mbali ambaye nawe pia unataka sala hii ya toba, naomba ungana na maombi ya mchungaji. Atawaongoza sala ya toba, na baada ya hapo yeye na mchungaji Chakubuta wataomba kwa ajili ya watu wenye mahitaji mbalimbali. Leo ni siku ya kukutana na nguvu za Bwana. Bwana yuko hapa na Bwana atakugusa. Karibu mchungaji.
Funika macho yako, weka mikono yako yote miwili kifuani kwako. Nifuate maneno haya kwa kumaanisha, na tukimaliza sala hii utakuwa tayari kabisa umeokoka na umesamehewa dhambi. Sema, Ee Bwana Yesu. Sema kwa kumaanisha, Ee Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimesikia maneno yako ya kwamba unasamehe dhambi. Ee Bwana Yesu, nimekuamini na ninatubu dhambi zangu zote, zile ninazozikumbuka na zile nilizozisahau. Bwana Yesu, naomba unisamehe kabisa. Naomba ulifute jina langu kwenye vitabu vya hukumu, kwenye vitabu vya wachawi, kwenye vitabu vya waganga wa kienyeji, kwenye vitabu vya mashetani. Naomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninatangaza kwamba nimeokoka. Ninatangaza kwamba nimeokoka. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisamehe dhambi na umenikubali katika jina la Yesu. Amen. Basi tukuombee. Weka tuendelee kuweka mikono yako kifuani, wahudumu na wazee wa kanisa watakuwekea mikono na nguvu ya Mungu itatembea. Kama una vifungo vitakuachia, kama una mateso yatakuachia, na furaha ya wokovu itaingia ndani yako kuanzia leo. Mtumishi wa Bwana, mashemasi wanawake, naomba muongezeke na wazee wa kanisa. Rabo shakayanda rababo sindiri. Karibu mchungaji Chakubuta, tuongoze kwenye maombezi haya. Weka mkono juu ya mtu.
Baba, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, wewe ndio unayeokoa nafsi za watu na umetenda hivyo kwa hawa siku ya leo. Nasi tunasimama kama watumishi wako tukiwatenga mbali na hila zote za yule mwovu, kila uonevu wa adui Kupitia magonjwa, nguvu za giza, mapepo, majini, mashetani ya kila aina, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, havitakuwa tena nafasi kwenye maisha yako, maana damu ya Yesu imekutakasa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, damu ya Yesu imekuweka huru. Nafsi yako iko huru, uhuru na magonjwa, uhuru na mapepo, uhuru na kila aina ya uonevu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mapepo ya kila aina ya kuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka mwache, toka mwache huru huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka mwache huru katika jina la Yesu. Huna nafasi tena, huna mamlaka juu yake tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, achia nafsi yake, toka mwache huru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka mwache huru kwa jina la Yesu. Toka mwache huru kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jesus name.
Jina la Yesu. Achiliwa. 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 Katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haya ndiyo magonjwa achia. Kauka. Wewe ugonjwa nyauka. Kauka. Kauka kwa mama huyo. Ndiyo, kauka. Right now. Ndiyo. Kwa jina la Yesu. Haya. Kauka. Toka. Mashetani. Vimbe. Kauka. Kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu. Rebo shaka yanda rababo. Wewe Yesu unaweza kutenda, hujawahi kushindwa. Mama huyu apokee uhai na uzima tena kwa jina la Yesu Kristo aliye.
Kama kuna mtu mwingine mwenye uhitaji wowote baada ya kuombea hawa, tafadhali njoo, simama tu nyuma yao, unahitaji lingine lolote.
Mchungaji amesema leo Yesu yuko hapa ili kuponya. Ile nguvu ya Mungu inayoponya, inayobadilisha, inayofanya miujiza iko hapa, na amehubiri kwa nguvu kubwa sana. Amesema Yesu yule aliyekuwa anahubiriwa na akina Petro yuko hapa kwenye nyumba hii. Una shida yoyote njoo. Rebo shaka yanda raba. Usiogope, njoo. Usiogope, njoo. Hatuna maji ya upako, hatuna mafuta, hatuna chumvi. Tunalo jina la Bwana wa majeshi. Rebo shaka yanda raba bosindiri.
Wakati tunaombea wenye mahitaji, naomba ile timu yetu nzuri ya vijana tunaochukua takwimu za watu waliookoka, muhakikishe hawa kila mmoja jina lake na namba yake ya simu vimebaki hapa. Tafadhali tunapoombea wengine, wale vijana wetu kwenye fomu za takwimu za waliookoka, tafadhali mjiandae, muhakikishe hawa wote takwimu zao zimebaki.
Rebo shaka. Weka mikono yako pale mahali penye mateso. Panapouma, kama unaumwa mwili, kama unaumwa mahali hapashikiki, weka mikono yako kifuani. Rabo sindiri koririba. Kama unaumwa mahali ambapo huwezi kupakamata, weka mikono yako kifuani. Rebo shaka yanda raba bosindiri. Weka mikono yako kifuani. Wale vijana wanaochukua takwimu, njoni muendelee kuchukua majina ya hao. Robin na wenzake kama wapo, kina Jackson, mje mchukue majina ya hao waliokoka wakati tunaendelea na maombezi hapo. Rebo shanda raba. Kwenye karatasi kama hamna zile fomu, chukueni karatasi. Rebo sindiri koraba. Nyinyi watu mliokuja kuokoka, naomba msogee.
Kwenye mlango pale ili tupate majina yenu mara moja. Watu mliokuja kuokoka, sogeni pale mlangoni pale. Sogeni pale mlangoni pale. Wanahitaji kuendelea kuombewa. Kama umekuja kuokoka, sogea pale mlangoni, tunataka tupate jina lako, vijana wanakuja. Rebo shaka yanda raba bosindiri. Naomba mashemasi wengine tuongezeke kwa ajili ya maombezi hapa. Kama tuko kule kwenye viti shemasi wakina mama Mwingira, naomba naona mko kwenye viti, mje hapa muongezeke tufanye maombezi hapa. Watu wengi wanahitaji kuwekewa mikono na watu, wanahitaji kuwekewa mikono na watu. Rabo shanda rabo. Asante Yesu, Mungu mkuu unayetenda. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Nimekuja mbele zako, mimi ni mwanao. Ninaamini katika miujiza inayotokana na jina lako lenye nguvu. Bwana Yesu, ninaamini unaponya. Bwana Yesu, ninaamini unafungua. Mchana wa leo ninasogea kwako. Ninakataa huu ugonjwa unaonitesa. Ninakataa hili tatizo linalonisumbua. Katika jina la Yesu Kristo, mimi sio sehemu ya matatizo. Mimi ni sehemu ya waliokombolewa. Mimi ni mzima kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Endelea kusema hilo neno, mimi ni mzima, wakati watu wanapita kukuwekea mkono. Baba, katika jina lenye nguvu la Yesu aliye hai, wewe ni Mungu unayetenda makubwa ya ajabu. Ni Mungu unayetenda miujiza ya pekee sana. Wewe ndio uliyesema, wekeni mikono yenu juu ya wagonjwa ili wapokee afya. Mchana wa leo tumeweka mikono yetu juu ya watu hawa wanaoumwa. Wengine hawaumwi, wanayo mateso mbalimbali wanayopitia. Wengine wanayo misiba kwenye maisha yao. Matatizo yao yamegeuka kuwa misiba. Kwa mamlaka uliotupa ya jina la Yesu, tunatamka sasa. Ndiyo, tunatamka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila ugonjwa anza kutoweka, kila mateso anza kuachia, kila vifungo anza kukimbia, kila maumivu haya achie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu tunaachilia moto ukatembee, moto unaoteketeza. Biblia inasema Mungu wetu ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, haya mateso achia, ndiyo vilio achia, ndiyo misiba.
Sasa macho yako yapone, ndiyo mtoto wako apone, apone kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi mengi mazuri. Kanisa, pigie Yesu makofi ya shukrani. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Uende na amani ya Kristo na usiwe na msiba wako tena, kwa jina la Yesu.